Kuhusiana na maandalizi kuelekea katika dabi ya Kariakoo mara hii ambayo inakwenda kuchezewa Kigoma katika fainali ya Azam Sports Federation Cup, ambapo shirikisho la soka nchini TFF limetangaza viingilio vya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho baina ya Simba na Yanga utakaochezwa Julai 25 mwaka huu, ambapo kiingilio cha juu kitakuwa ni shilingi 30,000 kwa jukwaa kuu. Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao akizungumza na waandishi wa habari mjini Kigoma amesema viingilio hivyo vimepitishwa kwenye kikao cha maandalizi kilichofanyika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma leo asubuhi. Ametaja viingilio vingine kuwa ni shilingi 20,000 kwa majukwaa ya upande wa kulia na kushoto, shilingi 15,000 kwa jukwaa la mashariki maarufu kama Urusi na shilingi 10,000 mzunguko ambapo watu watasimama. Kidao amesema kuwa utafiti waliofanya siku mbili zilizopita imethibitika kuwa mashabiki wa soka 18,000 wataruhusiwa kuingia uwanjani kuangalia mechi kwa mfumo wa dijitali, na vituo 11 vimepangwa kwa ajili ya uuzaji huo wa tiketi, na siku ya mchezo hakutakuwa na uuzaji wa tiketi. Kwa sasa maandalizi makubwa ya mchezo yamekamilika, iliyobaki ni vitu vidogo vidogo ambavyo vitamalizika muda si mrefu na kila kitu kitakuwa sawa. Amesema hivyo katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao, kama ambavyo ameweza kuzungumza leo hii, maandalizi hayo yakiwa yanaendelea huko mjini Kigoma kuhusiana na mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup Simba na Yanga huko mjini Kigoma. Una chochote cha kuweza kugusa katika hili?
Maandalizi kuendelea ni kitu cha msingi zaidi, lakini kukamilika ndio kitu kikubwa zaidi ambacho watu wanakisubiri, kwa sababu kuona tena mchezo unakaribia tarehe 25 si mbali sana, unajua ni siku chache zimesalia. Kwa hiyo watu wanasubiri kuona mchezo bora zaidi, ikiwa leo ni takriban tarehe 19, maana yake kuifikia tarehe 25 almost zimebaki siku 6. Kwa hiyo katika maandalizi, basi maandalizi yale ya msingi zaidi mimi naamini yameshakamilika tangu siku hizi za nyuma. Kwa hiyo yalobakia sasa hivi ni hayo maandalizi ambayo wanasema madogo madogo, huenda labda watu watakavyokaa, labda nini, vitu ambavyo vinaweza vikafanyika kwenye structure, kwa maana unapounda kitu huenda vikafanyika hata kwa hizi siku za hivi karibu. Lakini nje ya hapo mimi naamini sehemu kubwa ya maandalizi iliyotakiwa ifanyike ishakamilika huko nyuma. Kwa kitu kikubwa zaidi ni kama hayo swala tickets na nini, ni vitu ambavyo vinakuja ni kuelekea hata mchezo. Na nimeona kitu kizuri pia walichoamua ni kwamba kuto kuuza tiketi siku ya mchezo. Kwa hiyo maana yake atakaye kutwa anafanya hiyo biashara siku ya mchezo, basi inabidi kuwa kuna hatua zingine zichukuliwe siku ya mchezo, basi ihusishe tu ni mchezo tu peke yake ndio ambao utakaoendelea. Nje ya hapo kuwe kuna uangalizi wa ziada, na kama mashabiki walioruhusiwa ni mashabiki takriban 18,000. Kwa hiyo maana yake basi utaratibu uwepo basi wa kuamini watakaohudhuria kweli huo mchezo ni mashabiki 18,000. Huenda mashabiki wakawa ni 18,000, lakini kukawa kuna sehemu pia watu wengine ambao wao labda hawajawa kwenye hiyo namba. Hiyo inawezekana pia, labda ni sehemu kama ni waandishi wa habari, viongozi na nini na watu wengine wengine ambao huwa wanaingia moja kwa moja bila kuwa sehemu labda ya tickets zile ambazo zimekuwa zimetajwa. Kwa hiyo kama kuna hilo liwe kwa wazi, lijulikane kabisa, sio inafika hatua watu wanakuja kuona namba ya karibu mashabiki 25,000 au 30,000 wakati uwanja hauna huo uwezo, au kukaa kuna kuingia kwa mashabiki ambao hawakustahili kuingia. Nakumbuka iliwahi kutokea pia mchezo kati ya Tanzania dhidi ya Uganda ambao tulishinda mabao 3-0 tukifuzu kwenda AFCON. Mashabiki wenye tickets walishindwa kuingia uwanjani kwa kuambiwa kwamba uwanja umejaa. Sasa wale walioingia mpaka kujaza uwanja waliingia vipi? Kwa hiyo na mchezo ni wa pressure kubwa sana. Simba na Yanga kukutana zenyewe tu kwa zenyewe ni mchezo ambao unahusisha pressure. Haijalishi wanakutana wapi. Wanakutana sasa Kigoma, mazingira ya uwanja jinsi yalivyo, timu zenyewe kama zenyewe tu zikienda mikoani kucheza huwa kuna idadi kubwa ya mashabiki wanaojitokeza. Vipi sasa wanakutana wenyewe kwa wenyewe? Kwa maana yake ile idadi ya mashabiki huwa ambao wanajitokeza itakuwa kwanza wale tu wa mkoa wenyewe kama wenyewe, lakini bado wako ambao watasafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi zaidi kinachotakiwa ni uangalizi. Hali ya utazamaji wa mchezo zaidi inatakiwa kuwa kubwa, si ndani tu ya uwanja, mpaka nje ya uwanja watu watazame namna ambavyo wanaweza wakashape vizuri. Kama kutakuwa kuna uwezekano, nalirudia tena hili wazo, La kutengeneza mfumo wa watu wautazame mchezo, mashabiki wanaoingia ni 18,000. Kigoma siamini kama ina idadi hiyo ya watu. Na pia mchezo utahusisha watu kusafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kuna movement zinafanyika nyingi, watu Dar es Salaam huko kuna utaratibu wa safari ushatajwa, watu maeneo mbalimbali. Simba na Yanga ni vilabu ambavyo wako mashabiki wale ambao iende popote nchi hii huwa wanasafiri kuifuata. Hawa wanataka kuwa sehemu ya huo mchezo. Idadi ni watu 18,000. Haiwezekani hao wote wakawa ni sehemu ya huo mchezo. Maana yake kuna wengine watashindwa kuwa. Hawa watakaoshindwa kuwa, lakini watatamani kuwa ni sehemu ya Kigoma. Yaani hawatakuwa uwanjani, lakini wawe ile sehemu, hata kama timu labda iliyoshinda, kama kuna sehemu itaenda kwa ajili ya kujipongeza na nini, wawe sehemu ya hiyo. Itatakiwa kuandaliwa kwa sehemu. Nafikiri hata vilabu pia vyenyewe vina nafasi ya kuangalia, kama ni kwa Simba wakaweka makubaliano na Azam pia wanaweza wakafanya nao hivyo, au Yanga wakaweka makubaliano na Azam pale pale Kigoma kwamba mechi yetu itakuwa live kupitia eneo fulani kwa ajili ya mashabiki tu labda wa Yanga, wakafanya hivyo kwa pale pale Kigoma. Naamini kwa sababu kwa idadi ya mashabiki wanaotakiwa kuingia, mashabiki wengi watashindwa kuwa sehemu ya mchezo kulingana na idadi.
Lakini kwa hii idadi huenda wengine wakagairi sasa kusafiri na kuhofia kutumia nauli zao bure, kwa sababu hapa kwa namna ambavyo tunaona itabidi wale watakaosafiri wafike siku moja kabla ya mchezo. Isipokuwa tumeona lakini pia kidijitali inaruhusiwa. Kwa hiyo hii pia nayo pia inaruhusu kibwa uwe na tiketi. Isipokuwa nakiona huenda kuna hofu ambayo inaweza kujitokeza hapa kwa baadhi ya mashabiki wanaopanga kusafiri hivi sasa.
Kwa mashabiki 18,000, maana yake ukiwagawa ni 9,000, labda wakiingia 9,000 9, Yanga 9,000, Yanga Simba 9,000. Wanao wao mashabiki idadi, yani hicho kiasi wanao, sio kwamba hawana. Yani Yanga kuwa na mashabiki 9,000 Kigoma, yani hicho ni kitu ambacho kiko wazi kwa Kigoma tu pale pale.
Wanao na ni uhakika Kigoma tu pekee.
Yani 9,000 wa Yanga huko, wa Simba huko, wanaweza kuipata hiyo idadi. Kitu cha msingi zaidi, kuna wale ambao, kitu ambacho mimi nakisema, wapo ambao ndio watasema sisi kweli kulingana na tiketi hatuwezi kumudu, lakini vilabu vikatengeneza utaratibu ili vya kuwafanya mashabiki wao kuwa sehemu ya ule mchezo, waende Kigoma, kuwe kuna sehemu maalum ambapo vilabu watatenga kwamba mchezo wetu utatazamwa hapa na timu ambayo itachukua ubingwa, kwa sababu lazima itakuwa ni moja, huenda ikasogea pia hata hiyo sehemu, kwa maana eneo maalum la mashabiki wa Yanga, ambapo huenda hilo eneo lina accommodate zaidi ya mashabiki hao hata 18,000 au lina accommodate mashabiki 10,000 labda kama ni uwanja wa wazi na nini, wakaweka pale maskrini mengi na nini, jambo likafanyika katika eneo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana pia obvious.